Mgomo wa wafanyikazi wa vyuo wakiwemo wahadhiri unazidi kusitisha vyuoni, na sasa baadhi ya vyuo hivi vimeanza kufunga na wanafunzi kuamriwa kurejea makwao hadi pale swala hili litakapotatuliwa kikamilifu. Chuo kikuu cha Egerton kilifungwa mwendo wa adhuhuri na wanafunzi kuagizwa kutoka kwenye majengo ya chuo hicho kufikia saa 9:30. Ilani kutoka kwa msajili wa masuala ya elimu Profesa SFO Owido ilidokeza kuwa mgomo huo umeathiri pakubwa masomo na hivi kuwaacha wanagenzi na muda mwingi wa kupoteza. Moja kwa moja wakafululiza kutoka chuo cha Egerton na kuelekea makwao. Hata hivyo, naibu Chancellor Profesa James Tuiyott ameonya wafanyikazi dhidi ya mgomo na kusema kuwa wanakiuka sheria, kwani mgomo huo ni haramu na huenda wahusika wataadhibiwa.
We are really suffering as students. As you can see, our campus has been closed indefinitely, pending on how the strike will continue.
Kwingineko, chuo kikuu cha Masinde Muliro huko Kakamega pia kilisimamisha shughuli zake na kuomba wanafunzi kutoka kabla ya saa 11 kuwadia, huku ilani hii ikieleza sababu za wanafunzi kufukuzwa. Na tukirejea Nairobi, hapa katika chuo kikuu cha Nairobi kukawa na shida maradufu. Kukawa hakukaliki mwendo wa asubuhi, kwani baadhi ya wanafunzi walijimwaya mwaya barabarani wakitaka kusikika. Kilio chao kuvamiwa kwa mmoja wao, katibu mkuu wa muungano wa wanafunzi SONU Alex Matere, anayedaiwa kuvamiwa leo hii na kujeruhiwa vibaya mno, ikiwa ni pamoja na kukatwa vidole.
We woke up today and we were told that our Secretary General has been battered, has been hacked.
Right now, the surgeon is in ICU. He was hacked by pangas.
Lakini mgomo wa wahadhiri pia umeathiri shughuli hapa, kama kunavyoashiria kufungwa kwa maktaba na wahadhiri na wafanyikazi kusalia uwanjani badala ya kufunza.
The strike is valid because as we know that lecturers, there's enough evidence that lecturers are being underpaid.
What I feel is that they are also, the lecturers needs their right. They are also taxpayers and they need increment.
Ikizingatiwa kuwa mitihani ilitarajiwa kufanywa hivi karibuni na hata baadhi ya wanafunzi kuhitimu mwishoni mwa mwezi, bila shaka mgomo huu umetatiza mipango ya wengi. Carol Nderi, KTN Leo.